Si mwingine ni mkurugenzi mkazi wa Universities Abroad Link, ndugu yangu, kakangu, rafiki yangu Tony Rogers Kabetha, niko naye kuzungumza. Lakini kabla sijamkaribisha, tumkumbushe kwamba leo hii ni siku ya maji duniani. Tanzania na ulimwengu kote tunaadhimisha matumizi sahihi ya maji. Hivyo basi nakutakia siku njema na utumie maji inayopaswa, lakini sio maji yale ya kufanya mweupe sana. Maji haya glasi moja mbili, maisha yaendelee. Tony, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana Tony kwenye kipindi. Tunakutana hapa, mada yetu tunazungumza leo, nini tija ya kusoma nje ya nchi. Mpenzi mtazamaji, uelewe kwamba yeye anatoka katika taasisi ambayo inawasaidia Watanzania kupata nafasi ya kusoma nje ya nchi. Hivyo basi nimesema nimwite hapa tuzungumze nini tija kwa wewe Mtanzania, mimi Mtanzania nikipata nafasi ya kusoma nje ya nchi, nini tija kwa taifa langu na kitu gani nitakipata? Kuna tofauti gani ya huyu anayesoma hapa nyumbani na yule ambaye anatoka nje ya Tanzania? Tunafahamu kama wanasoma degree ya ualimu, wote wanapata degree ya ualimu, wanafanya degree ya engineering, wote wanafanya degree hiyo ya engineering, lakini nini tija kwa yule ambaye atakuwa ametoka nje ya nchi? Tony anaanza kwa kujitambulisha zaidi, kuzungumzia taasisi yake na kunijibu swali hilo. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nikushukuru sana King of the Morning Show. Naona mitandao mingi sasa wanakuita King of the Morning Show na unatoa mada nzuri na tunashukuru kwa mchango wako wa kitaifa. Niseme pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ya kutupa ili kuweza kuchangia machache tunayoyaweza kwa ajili ya taifa ili tuweze kusonga mbele tukishare na jamii. Lakini pia kipekee nishukuru Channel 10 kwa mchango wao mkubwa sana katika masuala makubwa ya kijamii. Jana tulikuwa tumesikia tunasikiliza mambo ya uraia. Tumejitambua nani ni raia na mambo gani ya kuavoid usije tukaongozwa na mtu ambaye sio raia. Na leo mada hii ya elimu.
Kabisa.
Mimi kama nilivyotambulishwa mkurugenzi mkuu mkazi au mwakilishi wa Universities Abroad Link, ambao ni taasisi ya elimu ambayo tunawakilisha vyuo vikuu vya nje hapa nchini kwa nchi za Marekani, Canada, Australia, China, India, South Africa, UK. Sasa tuna Sweden, Norway na Denmark. Kwa wale ambao wanahitaji kwenda kusoma nchi kama hizo ndizo tunawarahisishia kwenda, lakini cha zaidi sana tumejikita kuleta kuelezea challenges ambazo Watanzania au watu wengine wanaotaka kwenda kusoma nje wanakumbana nazo. Sasa taasisi ilianzishwa na Watanzania ambao waliishi nje, wamefanya research vizuri kule nje. Baada ya kupita challenge mbalimbali tukaona hapana, it's high time turudi nyumbani tujaribu kushare kile ambacho tunadhani ni muhimu, kile ambacho tunadhani umma unahitaji kuelewa, kama mchango wetu sisi ambao tuliishi nchi hii, tumekaa nchi hii, tumesomeshwa na taxpayers wa nchi hii, ili angalau kucontribute, kuleta impact, mchango. Wengine hatuwezi kuandika vitabu, lakini kwa kumwelewesha mtu nini asome, wapi akasome, kwa nini akasome, tunadhani tunaweza kuleta impact katika maisha ya mtu kama mchango katika taifa.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi nimepata kuifahamu taasisi hiyo, lakini ana cha kikubwa hapa cha kujivunia ni kwamba Mtanzania ama Mtanzania anasema kwamba nimesomeshwa na walipa kodi wa Tanzania na ninapaswa kurudi nyumbani kufanya kazi nyumbani. Lakini naomba nikuulize swali hili hapa, nini wewe cha kufanya urejee? Kwa sababu tunafahamu watu wengi wakiondoka ndio wameondoka, wanaamini kwamba maisha kule yapo kule, lakini wewe nini kilichokufanya urejee hapa nchini na hatimaye umekuwa mkurugenzi mkazi ama mkurugenzi mkuu mkazi wa Universities Abroad Link? Karibu.
Yeah, asante sana. Niseme tu kwamba ni kikubwa sana ni uelewa nadhani. Wengi wanabahatika hawabahatiki kwenda nje bila hizi career counseling. Nchi hii tukumbuke tulikotoka, tumefundishwa culture, tumefundishwa uzalendo mkubwa, patriotism. Kwamba ukijua nchi yako kabla ya kwenda, ukiwa matured enough kujua uzalendo wako na kujua advantage na fursa zilizopo kwenye nchi yako, unakwenda ukijua wewe ni Mtanzania mwishoni mwa siku. Kwa hiyo ni kweli mimi nimekaa nje, nimekaa UK, nimekaa Scandinavian countries in Sweden, nimekaa America karibu miaka 13. Lakini pamoja na maisha mazuri niliyokuwa nayo, pamoja na kazi nzuri ambazo nilikuwa nazo, lakini nimegundua na wenzangu ambao nilikuwa nao kule kwamba angalia hizi challenge. Kwa mfano, Mtanzania anakuja kusoma nje kwa wale wenye nafasi, Anasoma kwa gharama kubwa sana, unnecessary. Nilisema hapa awali kwamba kuna mtu kabisa namfahamu, mdada mmoja ambaye wazazi wake walijinyima sana, amekuja kusoma scientist nuclear. Amefaulu vizuri, tukamsherekea, tumepata champagne huko nje, lakini anavyoenda kugraduate kwenye as a scientist nuclear akakosa kazi. Marekani hawamuhitaji kwa sababu sio Marekani. Hajawa vetted. Jana ulikuwa unazungumzia hapa mambo kwamba ili upate kufanya kazi kwenye sensitive area lazima uwe vetted. Kwa alikosa kazi. Kurudi huku nyumbani amebaki kukasi tu kwamba kule hawanielewi, hawajasoma. Unaona, kumbe kitu alichokisoma huku ndo kabisa hatuwezi kumuelewa. Amesoma kwenye nuclear plants, huku tutapata lini nuclear plants? Kwa una realize kwamba amekosa kazi, iko kule sasa anafanya kwenye nursing home. Watu wenye utindia wa mgongo ambao ni complete sio profession yake. Sasa utakuta kwamba ni bad choice ndizo zilizomfikisha pale. Moja. La pili, unakuta kwamba mtu anakuja kusoma kozi ndogo ya kawaida tu, labda business administration first degree, analipa dola 20,000 ambayo ni milioni 40 kwa mwaka. Sasa unataka kuangalia kwamba huyu angepata ushauri mzuri, then angerudi angesomea Tanzania Business College AFM there au University of Dar es Salaam, akalipa elfu moja, labda milioni 1 tu. Lakini nini kilichomleta pale hakujua. Alichojali, wengi wanasema tu bora kwenda kusoma abroad. Kwa tulidhani mtu uje usome rare professional ambayo haihitajiki, ambayo inahitajika nyumbani, lakini na dunia nzima, kusome kwa kijiji moja. Lakini la pili, effective of the cost ambazo unazinvolve. Ya tatu, kuna masuala mazima ya scholarships. Scholarship wa Tanzania tumekuwa walio wengi hatujui kuomba scholarship, sio wajinga, lakini tu kwa sababu hamna information center ambazo zingeweza kutuelekeza, ambazo wazazi wangekuja na kuelewa kwamba mimi nataka kumsomesha mtoto wangu China, nitapataje scholarship, nitapataje gharama nafuu. La tatu ni kwamba uwepo wetu kule nje tulirealize wengine wamefanya vizuri sana kwenye vyuo mbalimbali, lakini tunaishia kupeana champagne. Thank you very much you Tanzanian, umefanya vizuri, go home. Tukaona tusiishie pale, we should go back to hizo universities kuwaambia kwamba ukiona mimi au Watanzania tumefanya vizuri hapa, kuna wenzetu wengi, ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu ambao wakipewa hizi chance they can prove more better, labda hata kuliko sisi. Kwa hiyo tumecollaborate na vyuo vile friendly ili waongeze nafasi za Watanzania, tuwapeleke Watanzania katika reduced cost. Kwa hiyo imeongeza namba, lakini kama ulivyosema, kwa nini tu Tanzania? Ni kwamba kama mimi nimegundua opportunities zilizopo Marekani ambazo naona Watanzania wanaweza kasoma kwa gharama nafuu, ambazo Watanzania wanaweza kupata technology ambayo tunahitaji kwa ajili ya Tanzania, na fursa zile zipo, scholarship labda nisiposema mimi kuwaambia Watanzania, Mnigeria atawaambia wa Nigeria, ama hata nisipowaambia kule zitapotea. Kwa hiyo mi naona heri ni bring some sort of impact kwenye jamii kwa kuwaelewesha kile ambacho nakifahamu ili zisipotee bure, ni fursa hizi. Kwa hiyo na mimi na I'm proud kwamba tumeweza sasa universities abroad kusikika, kueleweka na jamii. Wanakuja watu, tunatoa career counseling ya nini ukasome, wapi ukasome kwa gharama nafuu. Tunajua wote huku nyuma tulikotoka hatujapata bahati ya kupata career counseling of the clear path of what to study and where to study. Kwa hiyo tumechora sasa, tuna impact maisha ya mmoja mmoja katika maisha na decision making za wataalamu wa kesho.
Haya, mpenzi mtazamaji, naamini unafuatilia kipindi. Kama ndio kwanza unaungana na sisi, kipindi hewani kile ambacho bora kabisa asubuhi ni Baragumu Live hapa Channel 10. Mimi naitwa The King. Naomba ufuatane na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tunazungumzia hapa leo nini tija ya kusoma. Tony, tuzungumze sasa hapa kwamba kuna tija, kuna kusoma. Lakini tuna watu wengi tu wameangukia kwenye mikono ya vyuo ambavyo sio sahihi, yani wameingia kwenye vyuo ambavyo havitambuliki na taasisi yetu ya juu ya elimu ya juu hapa, kwa maana ya TCU, kwamba amekuta kwamba amekwenda kusoma kule, lakini amepata makaratasi na hata taaluma pia amepata, lakini hakitambuliki hapa. Wanapokuja kuangalia cheti, nini kifanyike hapa na kwa nini haya yote yanatokea?
Yeah, ni swala gumu zuri sana kwa sababu hata mimi wakati nakuja hapa nchini, kitu cha kwanza nilikuwa nimeona ndugu zangu wa elimu, ndugu zangu wa TCU na NACTE Kwamba ni misingi gani ambayo tunatakiwa kufuata. Na niliguswa mimi kwa sababu huko nje nimeona nilikuwa kiongozi nikiwa Washington DC, nimekuwa kiongozi Philadelphia kule na Sweden. Unawaona kabisa watu wamekuja wamepotea. Hii sio kitu ambacho kinahitajika kusomwa na au hiki chuo sicho, kama nilivyosema huko awali kwamba kama inavyozungumzwa kwamba China au India kuna vyuo feki, Marekani.